Haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo Bwana ametupa kujifunza neno lake, na leo tutakuwa na somo lenye kichwa "Amua kuziondoa lakini katika maisha yako." Amua kuziondoa lakini katika maisha yako. Tunaposema lakini ni kasoro. Unajua, ukizungumza mazungumzo marefu ukaja ukasema lakini, ina maana ni kama unafuta mazungumzo yote yaliyotangulia, unataka tuyape umakini mazungumzo haya yanayofuata. Ngoja tusome kisa hiki katika Wafalme wa Pili sura ya 5 na mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili 5 na mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita. Lakini nasikia, lakini kwa pamoja na maelezo yote hayo tuliyotangulia kuyasikia, lakini tunapaswa kujua jambo hili moja. Anasema lakini alikuwa mwenye ukoma. Alikuwa mdhaifu wa ukoma. Pamoja na yote tuliyotangulia kuyasikia, lakini imeingia hapo, inatuambia alikuwa na kasoro gani? Alikuwa na kasoro ya kuwa na ukoma. Unajua kuna watu kwenye maisha tumekuwa tunasikia mambo yao mazuri mengi, lakini zinaingia lakini. Lakini zile zinazoingia ina maana zinaharibu ile sifa nzuri, yale mambo yote yaliyo mazuri yanayokuwa yanatangulia. Unakuta unasikia ni mtumishi mzuri lakini anapenda fedha. Ni mtumishi mzuri lakini ana majivuno. Ni mtumishi mzuri lakini ni mzinifu. Yaani unakuta vitu kama hivyo, unasikia vitu vingi ambavyo inapoingia lakini inaondoa ile sifa ambayo inatangulia. Kwa unakuta hata wewe kuna lakini zako ambazo watu wanasema Bwana ni mcheshi, Bwana ni kiongozi mzuri, lakini ni mkali, lakini ni nini. Kwa unakuta hizo lakini lakini ukiziondoa inakusaidia kuendelea kuwa bora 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 zaidi, kwa sababu jambo moja ambalo tunalo ni kuendelea kuwa bora mpaka tumfikie au tufikie ukamilifu wa kima cha Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio mfano wetu halisi ambao tunaufuata ili kuziondoa hizo warakini ambazo tunakuwa zinatufikia. Kwa hakikisha nao unajua, unasikiliza pia watu wengine, au hata muda mwingine unaweza ukawauliza, kama Yesu mwenyewe anasema watu wengine walikuwa watu wanasemaje kuhusu mwana wa Adamu, yani wanamsema Yesu yeye kuwa ni nani. Unakuta yote hiyo anajaribu kutafuta kujua kuna uwarakini, kuna mambo gani watu wanaona ni lakini kwake. Naona kunakuta unajua pia mwenyewe unasikiliza, unajua unaweza ukasikiliza watu wanasemaje kuhusu wewe, lakini zako ni zipi? Marafiki zako wa karibu ukiwauliza wanakuambia bwana, udhaifu wako pengine unakasirika haraka, pengine wewe upendi kushirikiana na watu vizuri wengine, pengine wewe una mambo kadha wa kadha. Kunakuta hizo lakini ukiziondoa unazidi kuwa bora, kwa sababu neno la Mungu katika Mhubiri 10 mstari wa kwanza anasema mainzi mafu huwa yanaharibu harufu ya marhamu. Marhamu ni kama perfume au manukato. Sasa hayo manukato yakiingia mainzi mafu, ina maana mainzi mafu yanasababisha harufu. Kwa ina maana tunakuwa tunasikia harufu mbili, ile harufu ya marhamu na ile harufu ya mainzi mafu. Kwa hiyo mainzi mafu yanakuwa yanaleta kuichafua ile harufu nzuri ya perfume. Kwa ndio hizo lakini. Hizo lakini zinapokuwepo kwenye maisha yako, lakini unaongea sana, lakini huwezi ukajizuia hasira, lakini ni mchokozi, lakini wewe ni mgomvi, lakini sijui mchawi, lakini sijui nini. Hizo zote lakini unapaswa kuanza kuzishughulikia, kutafuta msaada. Bwana akusaidie uziondoe. Unapokuwa umeziondoa hizo lakini, maisha yako yanakuwa yameboresheka, kwa sababu hizo kasoro zinakuwa tayari zimepungua, na unaweza ukaenda viwango vingine na kuongeza hatua nyingine katika utumishi wako. Bwana akubariki na Bwana akupe hatua katika utumishi wako ukiziondoa hizo lakini, hasa mambo mabaya na dhambi ndiyo yanayosababisha hizo lakini ziwe nyingi. Kuhakikisha unatafuta msaada wa kuvuka na kutoka kwenye dhambi kwa kumkubali Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi. Amen. Bwana akubariki sana.